Ninaitwa Sabasaba Moshingi, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara Tanzania. Awali ya yote niwashukuru sana wanahabari kwa kuja kwenye banda letu na niwashukuru sana kwa sapoti ambayo imetupa benki yetu ya biashara kwa kipindi kirefu. Leo hii tumekusanyika hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika kuadhimisha wiki ya huduma za fedha ambayo imeandaliwa na wizara yetu ya fedha na mipango, lengo likiwa kuwakaribisha wananchi mbalimbali, wadau na waandishi wa habari ili tuweze kuelimisha umma wetu juu ya huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi za fedha katika nchi yetu ya Tanzania. Nichukue fursa hii kuipongeza sana wizara kwa kuona umuhimu wa kuwa na wiki hii. Benki yetu ya Biashara Tanzania miongoni mwa benki kongwe katika nchi yetu ya Tanzania, na ni benki ambayo mandate yake mojawapo ni kuaddress financial inclusion katika nchi yetu. Kwa maana hiyo, sisi uwepo wetu hapa ni kwamba tuko nyumbani kuhakikisha kwamba tunawapa taarifa mbalimbali za huduma tulizonazo wateja wetu na wale ambao hawajawahi kutumia huduma za kibenki ili waweze kuvutiwa na kuweza kuanza kutumia huduma za kibenki. Jambo lingine ambalo nilitaka niliongelee ni kwamba katika nchi za Sub-Saharan Africa, Tanzania included, utumiaji wa huduma za kifedha bado uko chini sana. Kwa sasa hivi baada ya introduction ya mobile banking pamoja na agency banking, figures zimepanda to around 42% kutoka 23% some few years ago. Lakini bado hizo namba ziko chini sana, kwa sababu ukilinganisha na nchi zilizoendelea kama Japan, Ujerumani ama Marekani, kwa kweli bado tuna kazi kubwa sana ya kuweza kuwaingiza wananchi walio wengi kwenye mfumo rasmi wa kutumia huduma za kifedha. Na sisi bankers tunaamini siku uwekaji amana unapoanza, the day saving starts, siku hiyo ndiyo siku ambapo kupiga vita umaskini kunaanza kutokea. Kwa sababu gani? Mtu ambaye hana savings ya aina yoyote, chochote kitakachomkumba hana pa kuanzia, si ndio? Kwa hiyo ni waombe Watanzania wanaotusikiliza kupitia nyewe waandishi wa habari na wale ambao wameweza kututembelea hapa kwenye vibanda vyetu, katika resolution zao za mwaka huu na miaka ijayo, wachukue liberty ya moja kutembelea mabenki na kufungua account, lakini vile vile kuanza kuweka akiba. La mwisho ni swala la kupata mikopo kwa ajili ya kuongeza kukuza biashara zao. Benki ama taasisi za fedha kazi yake kubwa ni kukusanya amana kutoka kwa hao savers, lakini vile vile kutoa mikopo. Kabla hamjakuja kulikuwa na mwandishi mmoja alikuwa ananihoji maswali. Swali moja alilonihoji ni kwamba masharti. Nikasema masharti ni muhimu sana yawepo kwa sababu mabenki yanatunza hela za wateja. Lakini kwa kutambua kwamba kuna makundi tofauti tofauti, tuna masharti tofauti tofauti, kuanzia wale wadogo kabisa ambao wanaweza kukopa 500,000, 200,000 na mpaka wale wanaweza kukopa billions. Na kwa leo hapa katika banda letu tuna mteja mmoja ambaye alianza kukopa benki hii shilingi 500,000 akiwa hana amana ya aina yoyote. Leo ana mkopo wa zaidi ya milioni 300. Kama mtapata fursa mnaweza mkamhoji pale. Ameajiri Watanzania wengi sana. Kwa hiyo inawezekana so long as wateja wetu wako serious, wanaweza kuanza kidogo na wanaweza kukua mpaka wakajenga na viwanda, wakawa na magari, wakaajiri watu pamoja na changamoto zote zilizopo. Kwa hiyo ninawashukuru sana wanahabari, muambie Watanzania wasiogope mabenki, wasiogope taasisi za fedha, tuko hapa kwa ajili yao. Yaani utumiaji wa huduma za kifedha kwenye nchi za Sub-Saharan Africa iko around 42%, 42 asilimia. Yaani katika watu 100, 42 at least wanatumia huduma za kibenki. Ni katika Sub-Saharan Africa. Sisi nchi yetu kidogo figures ziko juu kidogo, lakini na growth hii imesababishwa na mobile banking, lakini vile vile na agency banking. Lakini bado hizo namba ni za chini sana ukilinganishwa na nchi zilizoendelea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sababu mojawapo inayotolewa na research mbalimbali zilizofanywa kwa nini watu bado hawatumii huduma za kibenki katika nchi hizi ambazo zinaendelea.
Wengi actually sehemu kubwa ni kutokujua umuhimu wa kutumia taasisi za fedha. Yaani watu wanaamini mabenki ama taasisi za fedha haziko kwa ajili yao, lakini kila mtu anahitaji bima, whether ni tajiri ama sio tajiri, ni mkurugenzi ama ni mfanyakazi wa kawaida, ni dereva ama ni messenger. Na watu vile vile wanahitaji kuweka amana. Kwa sisi wafugaji, yani amana ya kuweka amana mojawapo, njia mojawapo ni kufuga mifugo, kuongeza mifugo. Kwa nini wale ambao sasa mazingira yao hayako katika mazingira hayo wasiweze kutumia taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kuweka amana na kuweza kujenga credibility, waweze kukopesheka na waweze kukuza biashara zao? Kwa hiyo in summary ni kwamba kuna mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo matukio kama haya ni miongoni mwa matukio ambayo yanawafanya watu waweze kupata fursa. Lakini kwa benki yetu ya TCB hivi karibuni tumekuwa na makongamano maalum kwa ajili ya kutarget wanawake, akina mama. Tulifanya kule Dodoma, tulifanya Mbeya na vile vile tulifanya katika jiji la Mwanza, ambapo zaidi ya akina mama 300 hadi 500 katika session moja wameweza kuhudhuria. Na katika vikao hivyo tumeweza kwa kweli kuona wakina mama wanavyoweza kuhamasika kuweza kutumia huduma za kibenki. Na
Mimi naitwa Halima John. Nimeanza benki hii kwa mkopo wa shilingi 500,000. Baada ya kuendelea na mkopo nikafika mpaka milioni 15. Baada ya kufika milioni 15 nikamwambia naombeni mnipe mkopo mkubwa mniwezeshe, kwa sababu mimi sasa hivi nishaenda SIDO, nimepata mafunzo kidogo, nataka nitengeneze viungo. Akaniambia haina shida. Benki hii ikaniwezesha, nikaweza kutengeneza viungo, kuleta huko vijijini na kusaga na kuchanganya mimi mwenyewe. Nikawa sasa naendelea mpaka nimenunua magari 7, sasa hivi nina nyumba na ninaendelea na biashara zangu mpaka sasa hivi. Na mtu anaosema kwamba benki hii benki riba yake ni ndogo sana, na wanakutia hamasa ya kufanya kazi, kwa sababu wanakutembelea, wanakuta unafanya kazi na wanakusaidia, wanakuambia usife moyo, utaenda mbele. Na kweli mpaka sasa hivi maendeleo yangu ni mazuri, ninayo magari, ninayo nyumba. Na kijana yoyote anaosema kwamba kazi hamna, huyo atakuwa ni mvivu. Kazi zipo, kazi zipo, kwa sababu ukitaka kujikwamua lazima uangalie na maisha yanavyokwenda. Kuwa mimi sasa hivi nahitajika nifanye kazi gani, na kazi zipo za kufanya, kwa sababu hata mimi sikusoma, bali nilichukua tu idea ya kujua kwamba niende nikasome pale, nichukue idea ya vishamba, kilimo pia nayo idea, lakini nikaona bado nitengeneze viungo vyangu. Kwa hiyo kijana yote anaosema kazi hamna ni mvivu, lakini hajafikiria kufanya kazi. Sasa hivi nina mkopo wa milioni 300. Mkopo wangu sasa hivi milioni 300. Wafanyakazi wako 30, wa kiume wako 25, wa kike wako 15.
Kwa jina naitwa Bwana Makali Gubele kutoka Tegeta. Kwa upande wangu ni kwamba Watanzania wengi hawatumii mifumo ya fedha ya nani ya utunzaji wa fedha kama vile benki. Kwa sababu nani, kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha wasitumie mifumo ya fedha, badala yake wanatumia ile mifumo nani ya kawaida, umeona. Hii ni kwa sababu moja, ni kwanza ni uelewa, kwa sababu mtu anapotumia nani mifumo ya fedha kama ile benki, umeona, ya maana kwamba hapo ni kuna faida nyingi. Kwanza ni ule uhakika wa pesa yako kwamba sehemu ulipoiweka inakuwa salama na kuna uhakika wa kuipata hata kama kitatokea chochote kile.